Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuletea somo hili zuri sana, somo adhima sana ambalo linapatikana katika kitabu chetu cha Ad-Durr an-Nadhim fi Khawas al-Quran. Inshallah khairi, leo nitakupa maajabu yanayopatikana katika Suratul Mutaffifin. Anasema mwandishi, man qara'aha saqahu Allahu min ar-rahiq al-makhtum wa idha quri'at ala shay'in mahzun salima. Anasema man qara'aha, mtu yoyote atakayesoma sura hii mara moja tu, basi saqahu Allahu min arrahiq almakhtum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnyosha maji kutoka peponi. Suratul Mutaffifin, wailul lilmutaffifin, ukiisoma mara moja tu, basi Allah atakunyosha maji kutoka peponi. Lakini wa idha quri'at ala shay'in mahzun, mtu yoyote aliyekuwa na huzuni akisomewa sura hii mara moja tu, basi salama, huo mtu hupata salama na hupata amani. Kwa mtu akitaka apate maji kutoka peponi ya kunywa, basi aisome sura hii mara moja tu, Allah atamnyosha maji kutoka peponi. Lakini pia mtu aliyekuwa na huzuni akisomewa sura hii tu mara moja, basi atakuwa salama na atapata amani na huzuni yote itaondoka kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah tujitahidi kusoma sura hii, na Qur'ani hii ina mambo makubwa sana, lakini kwa mtu mwenye ibra na mtu mwenye mazingatio na mtu mwenye akili. Mtume Muhammad alituhusia sana watu wasome Qur'an kwa sababu ndio maisha yetu yote ya ndani ya Qur'an. Kwa tunamwomba Allah tufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane tu katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.